Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, ambapo leo wamepokea msaada wa taulo za kike kutoka kwa Total Energy Tanzania. Msaada huu ambao umetolewa leo na Total Energy utaenda kutatua changamoto ya watoto wa kike ambao hukatisha masomo yao wakati wa hedhi.
Ningependa kuweza kutoa shukrani kubwa sana kwa kampuni ya Total Energies Marketing Tanzania Limited kwa kuweza kuwa tayari kuweza kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania katika kutekeleza miradi mbalimbali kama alivyosema mwenzangu kwamba katika miaka karibu mitano tumefanya miradi mingi ambayo yote imekuwa na manufaa kwa jamii pamoja na kwa wananchi, kwa maana kwamba wanafunzi shuleni. Mamlaka ya Elimu Tanzania, kwa wengine kidogo tu tuelezee, ni kwamba ni taasisi ya elimu, tuko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambayo tulianzishwa mwaka 2001 kwa sheria namba 8 ya mfuko wa elimu ya mwaka huu 2001, na kusudi kubwa, tuna makusudi makubwa mawili au tuna majukumu makubwa mawili. Moja ni utafutaji wa rasilimali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ambapo mojawapo ni kama kampuni ambayo leo tunashirikiana nayo. Nia kubwa ni kuweza kuona namna gani ya kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia ili kwamba yawe vizuri. Kwa hiyo katika kutafuta rasilimali tukishirikiana na wadau na tunahakikisha kwamba rasilimali hizo zinatakiwa zipelekwe kule ambako kuna uhitaji. Na tumefanya miradi mingi mbalimbali ya miundombinu, lakini miradi mingine ya kutoa vifaa, lakini pia kutoa misaada mingine kama taulo za kike kwa kuwezesha watoto wetu wa kike waweze kuhudhuria. Na kama ilivyoelezwa awali, kampuni hii ambayo tunashirikiana nayo leo hii itatoa msaada wa taulo hizo thamani katoni 360 za taulo za kike zenye thamani kama milioni 25.5. Lakini ilielezwa awali pia tayari walishafanya hivyo ndani ya mwaka huu, ni takriban katoni 500 zimeshatolewa sehemu mbalimbali za thamani kama milioni 35.4. Kwa hiyo ni ndani ya mwaka mmoja tu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani cha watoto wa kike ambao wameweza kupewa mazingira mazuri ya kuweza kujifunza au kuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kujifunza na kufundishia. Na pia hapo awali imeelezwa pia kuhusiana na yale madawati 130 ambayo tulitoa kwa ushirikiano nao, na kwa kweli sasa hivi kule mrejesho tunaopata ni kwamba amesaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba mazingira ya shuleni yako vizuri. Nafikiri kikubwa ni kwamba juhudi serikali inafanya ili kwamba mazingira yawe mazuri. Kwa hiyo wakuu wa shule na wale mnaosimamia shuleni kule, msaada kama inapotolewa kutoka kwa wafadhili mbalimbali tuisimamie vizuri ili iweze kuleta tija, ili kwamba malengo ya yule anayefadhili pamoja na malengo ya serikali yaweze kutimia. Kwa hiyo tunatumaini kwamba ufadhili huu wa taulo hizi za kike ambazo zitapelekwa katika shule hizi nne zilizotajwa hapa utaweza kusaidia, mtaweza kusimamia vizuri ili kwamba watoto wale wanaostahili kupata waweze kupata, na basi tuone manufaa yao, kwa sababu imeonekana kwamba kwa siku zile ambazo watoto wa kike wanakuwa kwenye siku zao za hedhi, kuna wengine wanashindwa kuja shuleni, lakini wengine wanakuwa wapate yale mahitaji ya kuweza kuwastiri. Kwa hiyo nafikiri pia ile hadhi ya mtoto wa kike tutasaidiana kuweza kuinua ili kwamba nao pia waweze kuwa wataalamu wazuri baadaye, wasome vizuri, mazingira yao mazuri. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na partner au kuwa na mdau Total Energies Marketing Tanzania Limited, na tunatumaini kwamba tutaendelea katika mambo mengine tukaweza kuyafanya, lakini ningependa tu pia kuweza kutoa rai kwa wadau wengine kwamba wanaweza kuendelea kuchangia kupitia mfuko wa elimu, kwa sababu pia kuna manufaa. Ukiangalia sheria ya kodi ya mapato katika kifungu 16 kile kifungu kidogo cha kwanza, ile sheria ya mwaka 2019 inatoa unafuu wa kodi kwa kila taasisi au mtu binafsi anayechangia kupitia mfuko wa elimu. Kwa hiyo utakapochangia tutakupatia cheti maalum, na utakapohitaji kupata ule msamaha wa kodi au punguzo la kodi, basi utawasilisha TRA, na kwa sababu kinatambulika basi utaweza kupata hiyo faida. Kuna faida zingine nyingi ambazo tutaendelea kuzieleza huko mbele. Kwa hayo machache, ningependa pia kumalizia kwa kuendelea kushukuru Kwa uongozi mzima tutatufikishia salamu kwa uongozi mzima wa Total Energies Marketing Tanzania Limited kwamba kwa kweli kwa niaba ya Wizara ya Elimu tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na tutapeleka taarifa pia kwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, kwa sababu ni lazima huwa tuna ripoti kule kwamba nani ametusaidia. Basi mtatufikishia salamu na kwamba tunaomba tuendelee. Kuna mahitaji yako mengi, tutakapokuja tena naomba basi tushikane mkono, kwa sababu hata walimu ukiongea nao watakwambia mashuleni kuna mahitaji yako mengi sana, na sekta ya elimu ina mahitaji mengi.
Lakini leo hapa tupo kipekee kabisa ikiwa ni mwendelezo wa shughuli ambazo tulipanga kuzifanya katika mwaka huu wa 2024, ambapo mwezi Machi mwaka huu kampuni yetu ya Total Energies kiulimwengu ilitimiza miaka 100 tangu ilipoanzishwa. Lakini kwa hapa Tanzania kwa ujumla sasa tuna miaka 55 tangu tulipoingia Tanzania. Kwa hiyo maadhimisho tuliokuwa tunayafanya mwaka huu yalikuwa ni kwa ajili ya miaka 100 ya Total Energies tangu ilipoanzishwa kiulimwengu. Kwa hiyo moja ya shughuli ambazo tulipanga kuzifanya ni kuhakikisha kwamba tunachangia kwa upande wa elimu, kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kusomea ya watoto wetu ambapo wanakuwepo mashuleni. Na katika kuhakikisha kwamba tunatimiza ahadi hiyo, moja ya vitu ambavyo tulipanga kuvitoa ni taulo za kike kwa ajili ya watoto wetu wa kike walioko mashuleni. Kama mnavyofahamu, changamoto hii bado ipo. Tumeifanya kazi hii lakini bado tunabidi tuongeze juhudi kuweza kuifanya zaidi. Kama mnavyofahamu, maeneo mengi upatikanaji wa taulo hizi za kike kwa watoto wetu wa kike wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi bado ni changamoto. Kwa hiyo na sisi tukasema okay, tumeiona changamoto hiyo, basi tunapofanya maadhimisho haya ya miaka 100 basi tuchangie kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kike wanaendelea kwenda shule hata wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Kwa hiyo kwa hapa leo tunayo furaha kwamba tutaweza kutoa taulo hizi za kike kwa jumla ya shule 4, ambapo 2 zinatoka mkoa wa Kilimanjaro na 2 zinatoka mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tunayo furaha kusema kwamba leo hapa katika hizi shule 4 tutatoa jumla ya katoni 360, ambazo tukizihesabu kwa pakti zinatoka kama pakti zaidi ya 8,000 ambazo zitakwenda kuwanufaisha wasichana zaidi ya 2,600. Kwa hiyo kwa kidogo hiki ambacho tumeweza kukifanya, asanteni. Kwa kidogo hiki ambacho tumeweza kukifanya kwa watoto wetu wa kike ambao wako kwenye shule hizo 4, kwa kweli tunajisikia furaha na tunawashukuru sana walimu ambao wamesafiri kutoka kwenye hiyo mikoa miwili kufika hapa makao makuu ya Taasisi ya Elimu Tanzania hapa Dodoma ili kuweza kupokea taulo hizo za kike kwa niaba ya watoto hao ambao wako mashuleni. Lakini kipekee kabisa nipende kuishukuru Mamlaka ya Elimu Tanzania. Mamlaka ya Elimu Tanzania tumefanya nayo kazi kwa karibu sana kwa zaidi ya miaka 5 katika programu zetu mbalimbali. Na hata kwa mwaka huu pamoja na ugawaji wa hizi taulo za kike, lakini pia tumeshirikiana nao katika kugawa madawati kwenye shule za msingi za ambazo nyingine zinapatikana Dar es Salaam na nyingine kule Kibiti. Nakumbuka tulisafiri pamoja na kaimu mkurugenzi hadi Kibiti, tukapokelewa vizuri kabisa na mkuu wa wilaya na uongozi wa shule. Kwa kweli watoto walifurahi sana kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa kwao kupata madawati ya kukalia. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru Taasisi ya Elimu Tanzania kwa ushirikiano ambao mnatupatia kuhakikisha kweli hii misaada ambayo tunaitenga inawafikia wale walengwa, kwa sababu bila nyie tusingeweza kujua kwamba watu wapi wana uhitaji na tungeweza kujikuta tunapeleka mahali ambapo hapana uhitaji. Lakini kwa miongozo yenu kwa kweli tumeweza kuwafikia wale wenye uhitaji na wakaweza kunufaika na misaada hii. Lakini pia kwa majadiliano ambayo tumewafanya huko nyuma, hivi karibuni tutarasimisha mahusiano yetu kupitia makubaliano ambayo tutayafanya ili programu zetu nyingi ambazo zinalenga kuboresha mazingira ya elimu kwa watoto wetu ziweze kupitia hapa Mamlaka ya Elimu Tanzania, kwa sababu tumeona tunapofanya hizo programu kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu zinafanyika kwa ufanisi. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza pia kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, na nisisitize tena, imekuwa ni ahadi yetu na itaendelea kuwa ahadi yetu sisi kama Total Energies kuendelea kuchangia maendeleo ya jamii yetu ya Kitanzania, lakini kipekee kabisa katika kuboresha mazingira ya kutolea elimu kwa watoto wetu wote. Asanteni sana.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Sylvester Filipo. Kwa niaba Ya wakuu wenzangu wa shule kutoka mikoa hiyo ambayo imetajwa, nitumie fursa hii kipekee kabisa kutoa shukurani zangu za dhati kwanza kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kuona umuhimu wa kutuita na kutupa sapoti kubwa ya hasa kupata taulo za watoto wa kike. Niseme tu kwamba ni kweli kwamba watoto wetu wa kike wanapata matatizo makubwa hasa wanapokuwa katika kipindi cha hedhi, lakini kwa ushirikiano huu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania pamoja na Total Energies, mimi nipongeze na niseme sasa tunapomnyanyua mtoto wa kike, Tanzania imenyanyuka. Nitumie fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya wenzangu, lakini nitoe pia shukrani kwa Mamlaka ya Elimu Tanzania, hasa pale ambapo kwa kweli mnatupiga jeki sana. Kuna mambo mengi sana ambayo mnatusaidia. Tukiachana na swala la taulo tu za watoto wa kike, mmekuwa ni sapoti kubwa sana kwa mambo mengi ikiwemo miradi ya kuwasaidia na kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia kwa watoto wetu wa Tanzania. Niwapongeze sana Mamlaka ya Elimu Tanzania. Mwisho, napenda kutoa salamu zangu kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Hai kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Hai ambaye alipaswa kuwa na mimi hapa. Ana washukuru sana, ila kutokana na mambo mengi ya kazi maalum ameshindwa kufika. Kipekee nitoe hizo salamu na nishukuru sana Mamlaka ya Elimu Tanzania, kazi yenu imetukuka, kazi yenu inaonekana Tanzania. Mwisho kabisa, Mungu aibariki Tanzania, Mungu awabariki watu wa TEA. Amen.
Kutokea hapa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, lakini nyuma ya kamera ni Masanja.